Nari nari.
Binadamu salam, salam salam, binadamu salam. Kwanza sitaki nipigiwe kelele, mi ndo mwenye mji so lazima mnijue. Hapa sitoki hadi nitake mwenyewe, tamlete polisi, mapadri na mashehe. Sitaki shobo kujifanya unanijua sana, we mbona una yako na sitaki kuyasema. Sitaki shobo kujifanya unanijua sana, unatamba na kigari wakati umemwaga Rahima.
Nari nari.
Rafiki yako wa kike kabisa ambaye ni nani? Rafiki kabisa huyu mimi rafiki yangu.
Shoga kabisa Kibambati. Ninao, sina mmoja, lakini unajua kila kuna mimi Wema simchukulii tu ni shoga, namchukulia ni kama dada pia kwangu. Yaani ni the way tunavyoishi ni kama ndugu. Kwa hiyo katika ushoga pia nikashapita huko, yuko katika hivyo. Na mimi ni I'm this person, mimi naongea na kila mtu Sakina.
Kwa una marafiki wengi.
Ila si wote ambao sasa ndo wana siri zangu na nini. Kwa hiyo mimi nadhani ni rafiki, ukiongelea mtu ambaye labda ana vitu vyangu ni mimi mwenyewe. Nikisema mpaka nataka niviongee inategemea sasa huyu ninaongea naye ni yupi. Yaani naweza vitu ninavyoongea na Wema ni tofauti na ninavyoongea na Gigi, jinsi ninavyoongea na rafiki yangu mwingine huko ni tofauti ninavyo. Kwa hiyo kila mtu ana level yake ambayo tunaishi.
Kuna tuhuma yoyote ambayo ushawahi kupewa afu ikakukera na haipo lakini
Zinaendelea, zinakuwa zipo huko mtandaoni mkiziangalia. Zipo nyingi.
kipi kinakukera sana?
Watu kuongea vitu ambavyo na kuaminisha watu vitu ambavyo havipo. Yaani vitu mtu anakuta anakuchafua, anaongea kwa sababu tu labda alishasikia fulani yuko ana tabia fulani. Kwa sababu wewe uko naye karibu, basi wote wana conclude kwamba katika hiyo tabia na wewe utakuwa unahusika. Kitu kingine ni mtu yoyote ambaye anakurupuka kufanya, anakujua sana, kumbe hata hakujui. Wanaongea, wanakuchafua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi yani kuongelewa vitu negative na ongelewa, lakini sasa ndo najiuliza atamsema nani kama si mimi?
Lazima ukuseme wewe.
Kwa hiyo nikaona naona sawa tu ehe.
Nini unafanya kingine mbali na muziki, biashara na nini?
Mimi ninafanya biashara, nina Divana sokoni na pia nafikiria ku expand, kubadilisha design ya biashara, nifanye biashara saizi nirudi kwenye mambo ya fashion na vitu kama hivyo ya.
Umepanga kumwenzi mama kwa staili gani?
Kwa kumfanyia sala sana, lakini pia nikipata mtoto wangu wa kwanza nilimwahidi nitampa jina lake.
Ulikuwa unaongea naye.
Yeah.
Tumtarajie nini katika wimbo huu alivyotoa? Tutarajie Lulu ana nini tena kingine zaidi?
Watu watarajie kazi tu nzuri. Nafikiria pia kutoa album, lakini sijataka kusema exactly ni lini, lakini inshallah early mwakani, roho zikiwa hai, tuna mpango wa kutoa album. Yes.
Una lolote la kuambia mashabiki zako hususan katika kitu kipya hichi ambacho umekitoa?
Yaani nawapenda sana, asanteni kwa support mnaoendelea kunipatia kila siku. Msiache kusubscribe YouTube channel yangu, na wimbo wangu wa Jini Gani unapatikana kwenye YouTube yangu, unaandika Luludiva. Kwenye Instagram natumia Luludiva TZ, Twitter Luludiva, na kwenye Instagram kwenye bio nimekuwekea linki pale, unaibonyeza na kupeleka.
Mambo yanakuwa ng'ari ng'ari, yanakuwa mazuri kabisa.
Ng'ari ng'ari kabisa.
Turudi sasa kwenye Jini Gani, ambayo kwenye Jini Gani umeongea sana Lulu. Najua Jini Gani ni nyimbo mpya kabisa ambayo umeitoa. Idea ilikuwaje? Mlianzaje? Nimeona kuna makabila mule na nini, alafu kukawa pandisha kule kule kweli kweli. Kwanza jini wako anaitwa nani?
Kibuki. Unajua kibuki ni wale ambao wakipanda wanakunywaga hadi na pombe, wanataka na shughuli kabisa na kapati. Kwa hiyo jini kwa kweli bado sijampatia jina, ndio maana inabidi niulize watu jini gani, nyinyi mnamuona huyu atakuwa jini gani? Idea ilianza ni mimi niliimba, lakini niliimba singeli, nilikuwa nataka kufanya singeli, nikamtafuta kwenye singeli inabidi uwe na DJ.
DJ ndo anakutafutia, anakutengenezea beat. Kwa hiyo DJ akanitengenezea, nikapeleka kwa Moko, nikarekodi kwa Kenny, akamaliza. Kwa hiyo ni hivyo rekodi kwa Moko, nikaona hapa mbona kama nafaa nifanye collab. Mtu alikuja kichwani haraka haraka, alikuja ni Dula. Akasema ngoja nimshirikishe Dula. Dula akaja akasikiliza akaniambia, idea nzuri, nilikuwa ni kama nikuchamba na mchamba mke mwenzangu mara ya kwanza.
Alikuwa ya mwenza.
Ehe. Lakini baadaye Dula akaniambia tufanye kitu cha.
Kwa nini ulifanya idea ya mke mwenzangu au una mke mwenza?
Mimi napenda hayo mambo. Yani mambo ya ukewenza.
Kwa hiyo unakotaka kuingia kuna uke wenza.
Hakuna, we niko peke yangu. Kwa Dula alipokuja kusikiza akaniambia hii kitu kila watu wanafanya. Ni idea rahisi. Tufanye kitu ambacho mtu akikisikiliza lazima atarudia kusikiliza mara mbili. Ndio akaniambia kwani tusiongelee mambo ya uchawi? Nikamwambia Dula, sasa uchawi tunafanya nini? Bwana tuongelee, hamna mtu ashetoa nyimbo ya hivyo. Kweli uchawi tunaongea katika design gani? Umepandisha mashetani. Salam salam binadamu salam. Salam salam binadamu salam. Kwanza sitaki nipigiwe kelele, mimi ndo mwenye mji so lazima mnijue. Hapa sitoki hadi nitake mwenyewe, tamlete polisi, mapadri na mashehe. Sitaki shobo kujifanya unanijua sana, we mbona una yako na sitaki kuyasema. Sitaki shobo kujifanya unanijua sana, unatamba na kigari wakati umemwaga Rahima.
Oh. Ehe. Idea ukasema kwamba ikaja pale ukasema uimbe kusema wewe mwenyewe, ndio ikaja upandishe shetani.
Wanawake watu wakiimbaga vitu hawataki kusema ya kwao, wanataka kutoa kuyasema ya wenzao kwenye nyimbo. Kwa hiyo at least ukiwa unasemea wewe kwa mtu at least, na nilijaribu kuimba vitu ambavyo vinaendana na, ni uongo unaoendana na kweli. Ehe. Ukiangalia hapo
Kwanza tupandishe kidogo, pandisha pandisha pandisha. Pandisha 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 pandisha. Kiti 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 pandisha kidogo, pandisha kidogo. Pandisha uanze kutuambia hapa kiti kafanya nini?
hamna kitu.
Kiti kafanya nini? Kiti kafanya nini? Naombeni udi, naombeni udi. Dada lete udi hapa. Lete ule udi ule kwenye moto ule. Lete udi. Lete udi hapa, lete udi tupandishe. Lete udi tupandishe hapa. Fasta fasta tupandishe, tupandishe, tupandishe. Maana yule shetani ndo ataniambia ukweli, huyu ananidanganya.
Anakudanganya nini?
Shetani ataniambia ukweli. Shetani ataniambia ukweli, lete udi. Kalete moto. Kiberiti lete hapa. Lete tupandishe. Lete udi, lete udi. Jini Maimuna popote ulipo. Ng'ari ng'ari inakuita hapa.
Cheke. Hivi kwa nini Sakina anafanya hivi?
Leta. Ataniambia ukweli, wewe unanidanganya.
Ukweli wa nini?
Huyu jini akipanda ataniambia ukweli, wewe unanidanganya.
Ukweli gani?
Nataka ule ukweli jini katasema lete kiberiti. Lete tuwashe hapa. Jini apande hapa. Maana huyu ananiletea mambo ya matatizo hapa. Ehe. Haya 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 haya, twende tujifunike. Ehe, twende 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 tujifunike. Twende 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 twende. Makabila yanaanzaje vile? Twende twende, haya panda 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 panda, shetani apande. Apande apande apande. Tunakuita huku ng'ari ng'ari, tunakuita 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 tunakuita. Anatudanganya kiti, anatudanganya, anatudanganya kiti. Kiti anatudanganya, tuambie ukweli. Tuambie ukweli. Anafanyaje huyu toka mama yake afariki? Shetani, unajua naongea na Jini Maimuna unajua. Anafanyaje huyu toka mama yake afariki?
Anasali sana.
Anafanyaje?
Anasali sana.
Ah, kumbe Maimuna akaamua kudanganya. Imekuwaje?
Anasali sana. Kiti anasali sana.
Nari nari.